Kama wametuzoea sasa, kila tukiingia basi wanatufunga. Kwa hiyo uteja leo tumeumaliza. Kikombe kweli ni fahari, lakini muhimu ilikuwa kumfunga Yanga, na kila siku walikuwa wanafikiria hata kwenye nusu fainali kwamba sisi tutafungwa na Mlandege ili kama tumewakimbia, lakini tulihakikisha tunafunga Mlandege vizuri ili tuje tuonane na Yanga hapa.
Baada ya hapa unadhani ni mwendelezo huu wa mataji utaweza kuendelea kwenye mataji yaliyosalia ligi kuu na kombe la CRDB shirikisho?
Inshallah ndio lengo letu. Jumapili Mungu akijalia, tutawafunga tena na gepu tuache ya pointi 2. Hizo pointi 2 wako wengine wakina Azam na nani nani watakuja kuzimaliza hizo pointi 2. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia na kuweza kuendeleza ushindi huu ambayo ni fahari. Kwa hiyo fahari ya kumfunga Yanga. Hata tukipoteza ubingwa, lakini tukishamfunga Yanga basi inatutosha.